Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimekusogezea hii exclusive siku hizi inanichanganya. Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimekusogezea exclusive interview na mzee wa Pimbi, Mr. Pimbi, mzee wa Fakti. Nilikuwa nimeikosea hapa. Nitakiwa niseme mzee wa Fakti huku Mr. Pimbi nikasema mzee wa Pimbi. Bana, niko na Mr. Pimbi, mzee wa Fakti, na leo bwana nimeamua nije nimfuate tuzungumze naye. Kama tunakumbuka vizuri kipindi ambacho Haji Manara na Zaylissa wanaoana, Zaylissa kulikuwa kuna vitu vingi sana, na moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kutoa comment ni Mr. Pimbi bwana. Mr. Pimbi alisema kuwa ile ndoa haitadumu hata miaka hiyo, miezi hiyo mitatu. Lakini mwisho wa siku watu wakala anniversary juzi juzi tu hapa. Alafu leo hii tunaona paraganyika zimeanza. Patashika nguo kuchanika, huyu anazungumza hiki, huyu anazungumza hiki. Nikaona sio kesi. Alizungumza hivyo, inawezekana hata ikawa mganga wake alikosea kumpa muda sahihi, akamwambia miezi mitatu, kumbe ilitakiwa aseme mwaka mmoja. Lakini yeye ndo alizungumzaga hii ndoa haiwezi kulasti kokote kule. Niko naye hapa. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Kaa nami Mr. Pimbi. Mambo vipi?
Safi tu, mambo naje?
Safi kabisa mzee wa Fakti. Harakati zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, tunaendelea kupumua, shughuli zingine zinaendelea na mapambano yanaendelea.
Sawa sawa.
Hilo jambo la msingi.
Na tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefunga Ramadhani, tumemaliza na sikukuu tumecheza japo kwa hujanialika.
Mimi mwenyewe sikukuu hajanikuta nyumbani rafiki yangu.
Okay.
Amenikuta kwenye heka za utafutaji huko.
Sawa sawa. Bwana Mr. Pimbi, pulukushani za kwa jana umeziona?
Nimeziona. Mganga wangu hajakosea.
Mganga wako?
Hajakosea.
Kivipi?
Niliwahi kuongea nikasema hawatadumu. Mimi Mr. Pimbi niliwahi kuongea nikasema hawatadumu.
Hawatadumu.
Wakadumu, ilipofika mwaka wakaposti ile picha nani video yangu. Wakasema tumedumu. Mimi nikawazoom tu. Na nilivyokuwa na wazumu, huku naona kila kinachoendelea, mganga mimi ananipa ripoti kwamba huku bana tafulani. Kwa hiyo mimi natulia, tunasubiria mambo bomu lilipuke. Limelipuka.
Boom.
Boom. Mganga nikamwambia mbona ulinidanganya miezi mitatu? Aliniambia ukisema mwaka kila mtu angeona umewapa muda mrefu sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo nilikwambia miezi mitatu ili kila mtu astaajabu, lakini ukweli ni kwamba ulichokisema sicho kilichotokea. Ndicho. Nikamwambia nashukuru. Hatari, aogopa.
Hatari. Natamani kujua uliona nini mpaka ukasema hawa watu hawawezi kudumu kwanza.
Unajua Manara ana trending ya kuto kukaa kwenye mahusiano. Hilo ni jambo ambalo halijifichi. Ana ndoa nyingi.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa hiyo inatuonyesha picha ni namna gani ambavyo Manara sio mtulivu katika ndoa zake, kwa sababu basi wewe ni mtulivu, wenzako wanakosea.
Katika ndoa zake.
Kwa hiyo mara zote wanakosea wenzio tu. Yaani hao wote wake aliowaoa wao ndo wakosefu tu. Yeye sio mkosefu.
Hapo sasa.
So kukuwa na ndoa nyingi inaashiria wewe pia una changamoto.
Kuna nyingi
Ndio, inaashiria kwamba hata wewe una changamoto. Inawezekana uliowaacha au ulioachana nao wakawa na changamoto, lakini na wewe una changamoto. Unakuwaje unaenda ndoa 5, 6, sijui ngapi, una ndoa zote zinaharibika? Una changamoto na wewe. So you have to sit down and uchakachue akili yako vizuri.
ufikirie.
Next time kabla ya kufunga ndoa ujue na mwanamke gani ambaye unastahili kuoa. Mimi kwa Zaylissa Rushaina kwangu haikuwa
Rubna. Alafu na mwingine anaitwa Hamida, huyo alikuwa haikuwa kwenye mitandao. Kama sijakosea kutaja jina lake.
bora huyo hayuko kwenye mitandao. Lakini mimi hao wengine nilikuwa najua ni swala la muda tu. Kuhendo mahusiano ya mastaa ni kazi sana. Yaani wote mwe mastaa. Alafu muendo hiyo situation ya mahusiano ni ngumu kwa sababu kuna kuvimbiana. Kuna kuvimbiana. Lakini kazi za sanaa zinataka upokee simu saa 8 usiku. Zinataka ukeshe kwenye mitandao sometimes saa 9, saa 10 ndo uje kulala. Zaylissa ni mwanamke mzuri, msichana, binti bado mrembo, mbichi, mtoto wa 2000. Manake kuna watu lazima watakuwa wanaenda mbio sana kwa Zaylissa. Wanafahamu kwamba Zaylissa yuko kwenye ndoa, lakini kutokana na uzuri na urembo aliokuwa nao, umri mdogo, Watu wanavutiwa kuwa naye. Kwa hiyo simu za usumbufu lazima zitakuwepo.
Bado anatamani.
Bado anatamani. Haya, Zaylissa kaolewa, lakini ukimwangalia age yake bado ndogo, kuna vitu bado hajafanya na vitamani kuvifanya.
Okay.
Kwa hiyo ukimuoa mwanamke wa namna hiyo ambaye anaitamani ndoa, lakini kuna vitu katika maisha yake ya usichana hajavimaliza, hawezi kufika kokote.
Okay.
Yaani huwezi sasa na wewe mwanaume uoe alafu ule uvulana wako hujaumaliza vizuri, ni shida.
Kwa maana hapa tukija kutazama ambaye hajaumaliza ujana wake ni Zaylissa na sio Haji Manara.
Zaylissa hajaumaliza ujana wake. Lakini sasa Manara naye kutokana na hiyo huruka ya kuoa, naye anaonekana ni mtu wa watoto.
Anaonekana ni mtu wa?
Ni mtu wa watoto.
Okay.
Na subira inaonekana kwake ni mtihani.
Subira ni kipengele.
Subira ni kwa sababu unajua kukaa na mwanamke, ukisikia mtu amekaa na mwanamke miaka 10, 20, sio jambo dogo. Sio kwamba walikuwa hawapurukushani ndani, wala si kwamba walikuwa hawagombani. Hapana, wanagombana, ila wakigombana yanaishia ndani, wanagombania ndani, wakitoka nje they are very clean. Matatizo yao hawaachani.
Wameweka ndani.
Wanagombana, wanavumiliana, kila mtu anamvumilia mwenzie kwa matatizo yake na changamoto yake. Ndio maana unakuta kuna ndoa zinadumu. Si kwamba wale wanaodumu hawagombani au hawapatani changamoto au hawafumaniani. Hapana, wanafumaniana.
Na vita ni nyingi sana huko ndani.
Yes, na vita ni nyingi, lakini swala ni namna ambavyo kila mtu namna ambavyo anaweza kumvumilia mwenzake. Kwamba mimi huyu ni mke wangu. Lakini moja ya changamoto ya mke wangu ni 1, 2, 3, 4. Sasa wewe mwanaume ndo unatakiwa kuna baadhi unaziangalia hizi naweza kuzidhibiti. Na kuna baadhi unajua hizi kuzidhibiti siwezi. Zivumilie. Mimi nimeoa na mke wangu.
Okay.
Si umeelewa?
Na mna miaka mingapi sasa hivi?
Almost 5 sasa.
Okay.
Umeelewa?
Kiacha ile ya uchumba.
Ukiacha ndoa na nini?
Okay.
Kukaa pamoja tuna almost miaka 5.
Miaka 5, okay.
Si unanielewa? Tunakwenda mwaka wa 6. Do you think hatugombani hiyo miaka 6 yote au 5? Tunagombana, lazima uwepo, lakini kuna namna mimi naangalia hii ndo kasumba ya mke wangu.
Hapo gomvi lazima uwepo.
Naivumilia.
Sasa.
Na yeye mke wangu kuna namna anaangalia hii ndo kasumba ya mume wangu, ngoja tu nimvumilie. Lakini kuna hiki anakiona, hiki naweza kumdhibiti mume wangu, hiki siwezi kumdhibiti mume wangu. So, you understand? Mimi kwa mfano, mimi ni mtu wa bata. Watu walionizunguka wengi sana ni watu wa bata. Moja ya kasumba mimi nilikuwa kuingia nyumbani kwangu saa 8, saa 9. Na nikiingia nyumbani kwangu nimevesha kidogo.
Lazima unayumba. Au unanesa nesa.
Nimevesha kidogo. Na nesa nesa, nikiingia ndani kwangu na nesa nesa.
Unanesa nesa kweli kweli.
Lakini ile tabia mke wangu alienda na mimi taratibu. Taratibu mpaka sasa hivi nimekuwa clean. Yaani huwezi amini, ukikaa hivi utakunywa hapo mimi nitakuangalia.
Ushuki.
Zamani kwa siwezi, lakini mke wangu amenidhibiti taratibu. Sijisifii kusema kwamba ndoa yangu imetulia au kujisifia labda mimi sina heka heka. Nimesema tuna heka heka zetu na hakuna ndoa isiyokuwa na heka heka.
Sasa.
Lakini kinachotakiwa ni kuvumiliana, kustahimiliana.
Na hilo ndo kila kitu.
Basi.
Subiri kwanza. Pimbi, kuna vitu unajua yule dada akaviteremsha pale, kateremsha mkeka.
Ule ni mkeka wa maana.
Uliusoma?
Na nimeusoma vizuri. Na moja ya vitu ambavyo vimenishtua, yule kashusha mkeka, Manara kashusha mkeka huo wa mtoto wake kunyanyaswa tu. Sasa ukiangalia aliyeanza ni Zaylissa. Kwanza Zaylissa amelalamika kwamba ana mtoto wa dada yake. Alishawahi kumleta pale, Manara akawa anamtongoza. Mtoto kaenda shule, bado Manara anamtumia vihela hela. Hiyo A. B, malalamiko ya Zaylissa mengine ni Manara kulala au kudeti na wasichana wake wa kazi. Au malalamiko ya Zaylissa. Na mengine mengine kibao.
Hamhudumii.
Hamhudumii.
Just imagine kwa jinsi Manara alivyokuwa na hela. Kweli anashindwa kumnunulia Zaylissa kile kitenge ambacho kina picha picha ya kwake yeye Manara.
Kuwa na hela na kuhudumia ni vitu viwili tofauti. Sisi tumekaa sana mtaani, tunaona kuna mtu hana hela, ni maskini, anajikongoja maisha yake ya kuungaunga, lakini anamhudumia mke wake.
Sawa sawa.
Na kuna mtu ni tajiri, lakini ukiangalia watoto wake wanavyovaa, Wewe mpaka unajiuliza huyu ni mtoto wa fulani kweli huyu?
Mbona simuelewi?
Mbona simuelewi? Au huyu ni mke wa fulani kweli? Nywele inakaa haijaenda saluni hata miezi miwili, mwezi, wiki mbili, na mke wa tajiri kwenda saluni za 30,000, 40,000, 50,000, kitu kinawezekana. Kwa hiyo kuwa na pesa na kumhudumia mtu, kuhudumia ni passion ya mtu, ni moyo wa mtu. So you understand?
Nakuelewa.
Kwa hiyo Zaylissa mkeka wake ulikuwa ni mrefu. Manara amejibu kwa mkeka huo.
Mmoja.
Kwa kupitia yale majibizano yametuonyesha kwamba Manara ana makosa mengi kuliko Zaylissa.
Okay.
Sababu Manara ameorodhesha kosa moja tu la Zaylissa.
Ndio.
Moja tu la kunyanyasa mtoto wake.
Mmoja. La kunyanyasa mtoto wake.
Umeelewa? Kitu ambacho hiki swala la kunyanyasa mtoto ni uwanja mpana sana. Mimi nakwambia ni uwanja mpana sana. Mimi zamani wakati nakuwa nilikuwa naona ni kweli watoto huwa wananyanyaswa na mama zao wa kambo. Lakini hata watoto wenyewe tunaolelewa na mama wa kambo huwa tuna matatizo na sisi.
Okay.
Huwa tunapelekea kuonyesha kwamba tunanyanyaswa wakati ambao pia hatunyanyaswi. So you understand?
Kuelewa?
Kwa hiyo sakata la malezi ya mtoto ambao sio kwako, mimi sisimami kwamba niko kwamba hawanyanyasi. Wapo wanaonyanyasa, lakini wapo watoto ambao pia huwa wanatengeneza mazingira kwa baba zao kuonekana kwamba ananyanyaswa na mama yake wa kambo.
Ili waonekane wananyanyasa. Sawa sawa. Sasa wewe kwa kumwangalia yule mtoto wa kiume wa Haji Manara kweli anaweza akanyanyaswa na Zaylissa Tolu yule vile?
Kwanza muda mwingi hayupo nyumbani, yuko shule.
Muda mwingi yuko shule na hapa yenyewe hayupo Tanzania kabisa.
Na hapa yenyewe tunavyozungumza hayuko Tanzania. Sasa huo muda wa kunyanyaswa ni muda gani? Zaylissa ukimwangalia sio mwanamke wa kukaa nyumbani muda wote, 24 hours yuko nyumbani. Ni mwanamke ambaye anajishughulisha, anashuti tamthilia, anafanya hivi, matangazo, mara biashara, mara hivi. Huo muda wa kukaa mnyanyasa mtoto unapatikana wapi? Na hata kama ukipatikana ni kwa muda mfupi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kuepuka kunyanyaswa. Baba yako mzazi tu alikulea lazima kunyanyasa.
Kidogo.
Lazima kunyanyase
Ili ujue namna ya kuishi baadaye.
ili ujue namna ya kuishi. Kunyanyasa wakati mwingine kunafundisha. Si unanielewa? Kunafundisha maisha. Baba tu anaweza akakwambia umefika hapa, akakutuma nyanya, ukarudi akakutuma hiki, ukarudi akakutuma kingine, mara tatu mara nne. Trip hiyo.
Moja.
Wakati alikuwa na uwezo wa kukutuma vitu vyote kwa wakati mmoja. Lakini ile unafundishwa namna ya kutumwa unapoenda kuajiriwa kwa bosi wako, uweze kuishi katika mazingira ya kutumwa na bosi wako.
Sawa sawa.
Si unanielewa?
Hapo
Lakini wewe ukiwa umelelewa yai ndo pale hata umeajiriwa kazi wiki mbili ushafukuzwa, umerudishwa nyumbani.
kwa sababu umelelewa ya AI.
Huwezi utumiki. Kwa sababu ukishakuwa umeshakubali kuajiriwa lazima wewe ni mtumwa kwa muda ule wa kazi, ni mtumwa kwa bosi wako.